Endeni huko bwana, na msipime akili.
Yawa.
Tuko kwa serikali. Na baba hajaongea. Na mimi najua baba hajaongea.
Ni dalili tu.
Hajaongea ni dalili, ni fununu tu. Ni fununu na fununu inakuwa ukweli. Sisi Wajaluo Jaluo hajui uongo, hajaidanganya.
Yawa.
Hatujui uongo.
Tukisema ni Ruto, ni Ruto tu.
Ni Ruto tu.
Na tuogopangi pia.
Safi kama pamba.
Ruto zile vitu alikuwa anafanya tu ni machete ilikuwa mbaya kidogo tu.
Theluji.
Lakini saa hii kila kitu yenye Ruto anasema iko sawa, ni ukweli, zote ni ukweli. Kila kitu yenye Ruto anasema saa hii ni ukweli, ni
Ni ukweli.
Hutaki kujua hata kama ni aje, ni kweli.
ukweli, ni ukweli.
Eh.
Kila kitu sisi tuliingia kwa serikali, yoyote yenye Ruto anasema hiyo yote ni ukweli.
Hakuna ni sawa.
Yawa.
Omos nitajenga stadium ya Jacaranda, ni ukweli, ni ukweli.
Ukweli.
Baba yetu afanya nini atasema?
Si wapi makofi ya hiyo maneno? Wapi makofi ya Ruto atajenga stadium.
Tukaambiwa uliopita ni ndwele.
Si ndwele.
Yawa.
Ah, si ndwele. Uliopita si ndwele.
Si ndwele. Si ndwele.
Uliopita si ndwele, tugange yajayo.
Rangi ya jai.
Jayo ya.
Sasa hivi tunaganga yajayo.
Na ni kweli.
Jayo.
Tunaganga yajayo saa hii.
Na yule Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga. Tunaona matunda. Unapiga mdomo
Matunda iko.
At one time.
stadium Homa Bay. Unapiga mdomo nyumba Kisumu.
Barabara.
Unapiga mdomo Raila amepeana samba. Mount Kenya ilijengwa
Precambrian period.
na Mungu. Yaani kitambo kitambo zinuni za nuni za nuni za nuni za nuni za nuni za kali za kali hadi saa hii tunaongea saa hii. Na bado inajengwa.
Bado mnapiga
Hadi maendeleo tu. Maendeleo.
kila siku.
Barabara zote imepigwa lami, zingine mbuzi ni ziko kwa barabara tu. Zimekaa tu zinaota jua.
Yawa. Na zinalala.
Bado tu wanataka maendeleo.
Maeleo.
Irudi tu.
Kwani tuambiwe hapa Mount Kenya ni nyumba ya Yesu inajengwa yenye
Wakikuyu mlirogwa.
Yaisha.
isangi.
Tuame.
Bwana, Inua Nyanza ikiendelea ni mbaya, hamutaki.
Mnataka aje?
Ati wanataka tu ati huyu mzee wa kitendawili. Ni sawa baba, fanya kitendawili, lakini naomba tu kwenye kevu hata bwana, hata wengine pia. Ni saini saa yetu. Tukitoka hapo next Ukambani tunakuja. Tunabomoa jela ya Kalonzo. Tunaleta kitu ya maana.
Si kushika watu.
Sasa hii kitu Ruto amesema ni ukweli.
Yawa.
Hata akiambia wa Kisii nitaweka airport Kisii, wanakubali tu. Atafanya. Atafanya nini? Atafanya juu tuko kwa serikali.
Tafanya. Yeah.
Hatutoki.
Hatutoki.
Yeah.
Na tuko hapo na tutakaa hapo.
So serikali iko sawa na vitu ziko sawa na hizi vitu zinafanyika ni serikali tu. Wengine wanajifanya ati waonekane tuone ati serikali inanyanyasa watu. Hii serikali nyingine mlileta.
Sasa tufanye nini?
Serikali yenu si nyinyi mlileta. Mkasema huyu ni Yesu. Yesu.
Na mkaimba
Yesu.
Orokara pere.
Yesu. Yesu. Si huyu ni Yesu Ruto, huyu Yesu. Huyu. Huyu ni Ruto.
Yesu.
Ni Yesu huyu.
Nasema Yesu.
Yesu Kristo.
Yesu huyu Ruto tu ni Yesu tu. Mimi Mose sikulala. Nikitembea miguu. Ni uchungu hadi leo haijaipona.
Yawa.
Tunaibiwa tu. Hadi tena unatuambia tena, ati tena tudanganywe. Tena ati baba Terese.
Hatutoki. Ndoto.
Barauni naye bwana.
Ni ndoto hiyo.
Mandugu zetu, mandada zetu, watu popote pa Kenya payupo, wenye wote wako Kenya.
Sikia hiyo Kiswahili.
Tafadhali, tafadhali,
Popote popote mlipo.
tafadhali, mpaka wa nje wa diaspora, wa diaspora waote, tafadhali, serikali ya William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga
Diaspora.
Tamu sana.
ni tamu na ni mzuri.
Yawa.
Usiniambie hawa na wao hutaki Raila.
Anataka Raila.
Atoka hata nyumba yako.
Bana, hii ngine kuna Raila.
Toka nyumba yako. Toka nyumba yako.
Ile la kudiga duti minani.
Raila penye ameenda ndo kuna shida.
Shida gani?
Sitakaa nini wewe?
Hapo kwa Ruto ndo alikosea.
Aje
Nataka niambie, kuja simama hapa.
Ruto ndio mzuri. Raila kulikosea nini?
Uko na miaka ngapi wewe?
Niko 25 years.
25 years. Kwenye ni wapi?
Yes, yeah, again.
Siaya game.
Raila alifanya nini?
Ulikuja kufanya nini Nairobi?
Nairobi ni shamba ya kutafuta.
Nimekuuliza, ukitoka kwenye ukipanda gari, ulikuja kufanya nini Nairobi?
Tuambie.
Kufanya kazi ili nipate pesa niende nisaidie wazazi wangu nyumbani.
Na nimekuuliza, ukitoka kwenye ukipewa pesa, ulikuwa unakuja kufanya nini Nairobi?
Nairobi.
Kukaa idle.
Umeambiwa kuna kazi.
Kufanya kazi ili niende nisaidie wazazi nyumbani. Nairobi ni shamba ya kutafuta.
Nakuuliza, ukitoka nyumbani ukikuja Nairobi, ulikuwa unakuja kufanya nini? Bwana efua bana kama kira.
Si nilikuja kufanya kazi
Jibu swali.
Yeah.
Nairobi ni
Ulikuja kufanya kazi, ulikuja kufanya kazi gani?
sio kazi yenye nafanya.
Gani hiyo?
Hiyo jua kali yangu, hiyo mjengo hiyo.
Ulikuja kufanya mjengo.
Raila amekosa na wapi?
Ulikuja kufanya mjengo Nairobi.
Mjengo.
Ulikuja kufanya nini?
Mjengo.
Jengo.
Munya alikuwa Nairobi. Ni yale kutumia fare ukuje utoke nyumbani, ama ni wewe ulimwambia unakuja Nairobi?
Ni mimi nilikuwa nalimia watu shamba nyumbani, nikaona hapo haitanipeleka vizuri. Hiyo pesa kidogo nilipata, nikajichukua nikajileta Nairobi.
Uko na girlfriend? Sema tu kweli, uko na girlfriend?
Niko na girlfriend.
Uko na bibi?
Bibi sina.
Uko na mtoto?
Kuna msolombo tu.
Uko na miaka ngapi?
25.
Uko na 25 na huna mtoto, uko na akili mzuri.
Naoa next year.
Unapanga kuoa. Wewe unapanga kuoa next year wewe.
Wewe.
Sasa unapanga kuoa next year. Umesoma?
Nimesoma, nimekula vitabu kweli kweli.
1 plus 1 enda huko. So nikimalizia Wakenya si wajinga, na Wakenya tusibebe ufala na watu, na tusitumike na watu, na pilipili usiokula isikuwase.
Usioila. Yawa. Nakuashia nini?
Pilipili usiokula uwasia nini? Usiokula. Yaani wachone ni pilipili mok ni usiokula.
Sio ila.
Usio pilipili usiokula uliowasia nini?
Sio kula.
Nini?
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 Kumbavu nyinyi. Tunapenda Ruto na Raila.
Ako kwa damu mbaya sana.
Ruto kuja Kisumu, tutakupea hata kila kitu yenye unataka.
Ishi huko. Hata bibi.
Hata sisi tuko kwa serikali sisi. Tuko bwana wana serikali.
Wana serikali.
Tuko serikali. Raila umetuweka umetuacha kwa mkono mzuri.
Pazuri.
Mkono safi.
Pazuri.
Na hii ndio Kanaan, hakuna Kanaan nyingine.
Hii ndio Canaan.
Wajaluo, Jaluo, watu wote, hii ndio Kanaan ya William Samoei Ruto.
Yeah.
Tuamuke.
Hata unasema ukisema wao tumelipwa. Sisi tunakula na mdomo wetu.
Hatujalipwa.
Na tumezoea.
Tunakula na mdomo wetu.
Midomo yetu.
Wewe kuja, hata wewe kuja ongea yako.
Yeah.
Lakini baba UDA na ODM, Baba Ruto
Tuko sawa zaidi.
27.
2027, na baba ako tayari kuunga William Samoei Ruto simu mkono.
Mkono. Yeah.
Baba ako tayari, na sisi tulitangulia, tuko mbele na baba ako nyuma yetu, na kitu tunaongea hii ndio breaking news original.
Tayari. Tuko mbele. Hapo nyuma yetu anatusukuma. Original.
Baba amesema tutangulie.
Yeah.
Hata Moshi baba amenitumia barua ati kenye nasoma ni ukweli.
Amekutumia wewe. Raila uongo, Raila sikutumia Kisumu kwa tululu.
Hii breaking news.
Yawa.
Alibeba chana Raila na.
Hii
Raila unasema katululu.
nini ile unajua niko na simu mingi.
Koro ni Raila unasema katululu.
Message tu.
So, wote go.
Wacha
Kote ni kwa loso nyinde.
wacha nipige dakika 3 hizi niongee mingi nani.
Kote ni kwa loso. Kuna ile lo ni kisimu katulu.
Kwa hivyo nisichange betri.
Dongo nyinda do summarize tu dongo.
Change battery. Dakika unataka kuweka dakika. Nataka niseme hivi. Umejua hii serikali ambayo tuna support William Samoei Ruto, Mimi kama Engineer Kevin, mimi niliingia kwa serikali because nilikuwa najua kitu ambayo Ruto ataletea wananchi. Mimi sipigage siasa yangu ya ujinga. Mimi sipingi serikali because wengine wanapewa pesa wanakuja kupiga serikali. Mimi na support William Samoei Ruto because najua William Samoei Ruto ndio mtu ambaye atakuja kubadilisha hii nchi. William Samoei Ruto si mtu wa kucheza. William Samoei Ruto sio Uhuru Kenyatta. William Samoei Ruto hakunywi pombe. William Samoei Ruto ndio mtu ambaye ameokoka Kenya hii kuliko mtu yote. Huyo ndio ni kama Mesia ambaye ametuletewa.
So mpigieni government makofi. Pigieni government makofi.
William Samoei Ruto ndio Mesia ambaye ametuletea na Yesu Kristo. Atakuja kubadilisha hii nchi. Mimi nataka niseme hapa. Kuna wengine wametoka wanapinga William Samoei Ruto. Ukiangalia pale vijana siku hizi wanalipwa because wanajua wako na njaa kupinga William Samoei Ruto.
Yawa.
Na mimi nataka niwaambie, ukitaka kazi, ukitaka maendeleo, wewe support mtu ambaye anaitwa William Samoei Ruto.
Ruto. Daktari.
Mimi nataka niombe gavana wangu huko Kisumu, Profesa Anyang' Nyong'o. Nataka niombe Mheshimiwa Orengo. Nataka niombe gavana wetu wa Luo Nyanza, mkue kama Gladys Wanga. Ukitaka maendeleo lazima unyenyekee. Na mimi nataka niseme hapa, sisi kama Wajaluo hatutarudi nyuma kukue nje opposition tena. Najua tumetumiwa sana mara mingi Kenya hii. Hao Wakikuyu, watu wa Central, hao watu tulisimama nao 207 nini 20 202 mpaka Kibaki alikuwa tembei, Kibaki already alishakufa. Raila kilikampenia Kibaki 202 mpaka Kibaki akapata president. Hao tumesimama nao. Baba ya Raila Amolo Odinga, Oginga Odinga alisimama na hii group watu wa Central. Kenyatta mpaka Kenyatta akatolewa kajela akapewa mpaka president. Na Kenyatta ni mtu ambaye hakwenda shule.
Yawa.
Oginga Odinga alikuwa lecturer Maseno University. Mnataka tufanye namna gani? Hao watu wametudanganya miaka yote. Sasa hii wamekuja hapa wanakuja kudanganya sisi tena ati Raila atoe kwa serikali akuje opposition. Ati wa support Raila watakuja kumpigia Raila kura.
Story ya jaba.
Wacha nikwambie my friend, hiyo kura yenu hatutaki.
Yawa.
Hiyo kura yenu weke Gachagua mumange mange mumene pale Kalonzo.
Mbaki naye.
Hatutaki. Na Kalonzo wewe pia usipojipanga, wewe utakufia opposition.
Nakupanga. Yawa.
Usiweke Wakamba na shida. Ukambani ndio kuna mali imekauka zaidi kuliko Kenya mzima.
Kenya mzima.
Tunataka serikali hii isaidie Wakamba.
Ingia kwa serikali.
Wakamba, Kalonzo si mtu wa kufuata.
Yawa.
Mimi nataka mfuate mtu ambayo anaitwa Fred nani Mutua. Because serikali ndio kuna kila kitu. This time round hatutaki siasa ya ujinga watu wanapigia nayo sisi Kenya hii.
Na ya ukabila.
Siasa mnapewa pesa na wazungu kukuja kupinga serikali. Hii group ya sijui mara hii Boniface Mwangi.
Boniface Mwangi
Sasa hiyo itaenda wapi? Ati Morara.
na Jenzi.
Alafu kuna mjinga mwingine hapa pia juzi alikuja kwa serikali ya ODM. Huyu kijana Mjaluo huyu wasija kuna sijui Mako Ure.
Samuel.
Amekuwa mjinga tena, ameanza kubweka bweka hapa. Anatembea na wale wanaoweza msaidia.
Yawa.
My friend, sisi kama wale wazimio tumeingia ndani ya serikali na tuogopi kusema kitu chochote.
Samuel. Samuel, come back home.
Ka Samuel, wewe ni mjinga zaidi.
Come back home very, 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 very far.
Niliona umesoma kumbe masomo yako kuja kusaidia.
Yawa.
Pumbafu wewe.
Do not become very charlatan. Don't become very charlatan.
Mimi nataka niseme hapa. Sisi kama wale wazimio, because Azimio bado iko intact. Tulikuwa na 14 million strong. Na hiyo 14 million tumewekea Ruto yake nane. Sasa tuko almost 25 million. Mnatushinda wapi? Tumejipanga na serikali. Na hii William Samoei Ruto hata tusiwa tena. Huyu Ruto ndio Mesia Kristo ambaye tulipewa na Mungu.
Huyu ndio Joseph mwenye anatuongoza.
Huyu ndio Joseph. Na huyu ndio atakuja kubadilisha nchi. Nchi ikibadilishwa hakuna kitu rahisi. Lazima watu wasweat. Hauwezi kuja Kenya hapo nafikiria Kenya ni vile unauza broke kama vile una brokigi watu hapa kwa bank.
Cannot.
Sisi William Samoei Ruto tunajua itakuja kubadilisha hii nchi.
Na tunampenda zaidi.
So mimi nataka niwaambie wale gavana wetu wa Luo Nyanza because mimi ni Mjaluo. Nyinyi nataka msupport serikali wote. Muta kama taki aenda kufe kwa lake.
Na mbadilisha sera yenu kwa serikali.
Yawa.
Orengo, wewe nilisikia leo umeomba msamaha. Good.
Thank you very much. Congratulations.
Lazima support serikali. William Samoei Ruto hii wiki ako Luo Nyanza tena. Aende fungue manyumba. Tujenge hizo manyumba, ile imeisha watu waingie.
Hata shanipea moja.
Barabara ya Luo Nyanza sasa iko nywe.
Vile tunafanya Luo Nyanza, Mombasa pia ifanywe.
Na Central pia.
Western. Wewe wa Kikuyu, Central, watu wa Central. Msifikirie ati kama ati nyinyi ndio mnajua kutengeneza serikali.
Fuata watu.
This time round mtakaa opposition vile tulikaa opposition hiyo miaka yote. Tulianza kukaa opposition from 1962 mpaka juzi.
From independence.
Sasa hivi tumeingia kwa serikali. Nyinyi mnataka mkae mpaka Kenya itaisha.
Eyawa.
Hiyo jinga mnatutumia Kenya hii, mnafikiria sisi ni wajinga, ati mnadharau Wajaluo. Ati Wajaluo hawana kura Kenya hii. My friend, this time round tutakuja kuona hapa. Sisi tuko na kura. Wajaluo Luo Nyanza peke yake tuko na almost 4 million point, 4.5 million. Ukiweka Wajaluo wote Kenya mzima tunaelekea 12 million.
Wengi zaidi.
Sasa tuna register kura tunakuwa 14 million Luos peke yake.
Na mimba pia bado tuko nayo, tunaenda kuregister tu.
Ukiongeza na Wakalenjin, Wakalenjin wanaelekea almost 16 million.
Mpaka wenye wamekufa tarehe.
Paka wacha nikwambie my friend.
Tumejipanga.
Mmedharau sisi ya kutosha. Mmetusi Wajaluo ya kutosha.
PK.
Mmetusi Raila ya kutosha. Hiyo raundi mtatuheshimu. Munasemanga ati Wajaluo wapigi kura. Kama 2027 ndio mtakuja kuona kura ya Wajaluo.
Exercise election. Exercise election.
Mmetudharau ya kutosha Kenya hii.
Aizo. Kuja uone.
Kama 2027 ndio mtakuja kujua Raila Amolo Odinga ako na nguvu kwa hii serikali kuliko serikali yote.
Ndio tinga.
Mmedharau ya kutosha. Kama 2027 ndio utakuja kujua
Ruto.
Ruto ndio president ambayo atakuja kubadilisha nchi kuliko kila mtu.
Na kuna break.
Eyawa.
Mimi nashangaa ati hao watu, ati juzi tulikuwa na sherehe yetu pale Homa Bay.
Hii kidogo tu.
Wanatutusi paka kwa sherehe yetu ambayo Ruto alituletea kidogo.
Na tulienda tu kudance kidogo tu.
Hiyo madharau yenu raundi, mimi na wapoint.
Mtaona.
Na wapoint.
Eyawa.
Mimi na wapoint my friend.
Na tuogopi.
Mimi siwaogopi.
Kujeni.
Sisi tuko na serikali tunaweza fanya vile mnataka.
Na ukinishika napigia nguruto.
Mkifanya ngwe ndani. Vile tulikuwa tunafanyanga ngwe tunashikwa, nyinyi raundi mkifanya ngwe ile mahindi mnaonanga huko kwenyu ni mtalalia.
Na kikupinga Raymond Omolo.
Sisi tuko sasa serikali tuko sawa na hatuogopi.
Hatulii.
Wale wanapinga serikali, wale wanapinga serikali, mtafute mali ya kuishi, mtahama Luo Nyanza.
Tuna dance tu
Tutaanza kuwawinda kwa boma yenu one by one. Tutawakujia kupinga serikali, tutawawinda. Because nyinyi ndio mtaki Luo Nyanza kwenda maendeleo. Tumekasirika kama Mjaluo anatumika na watu wengine kukuja kupinga Raila Amolo Odinga.
zaidi.
Eyawa.
Very charlatan.
Raundi haki ya Mungu. Mtakuja kujua kama unapinga Luo Nyanza ati mimi Mjaluo unatembea hapa na ndogo ndogo kama Yomena unakuja kupinga Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto.
Skeletal feet.
Tafuta mali ya kuishi. Enda Uganda ama uende Sudan.
Eyawa.
Agwamboria. Agwamboria.
Mtu ambaye tunajua, mimi nataka niseme ya mwisho.
Tamu za maisha.
Mimi nataka niseme hapa.
Yes.
Mtu ambaye tunajua ambaye atakuja kubadilisha nchi ni William Samoei Ruto. Mimi nataka niambie Raila Amolo Odinga baba yetu. Baba Raila Amolo Odinga, mimi nakuomba. Wacha mimi ninyenyekee sasa, naongea na mzee.
Kabisa. Ongea na baba.
Baba Raila Amolo Odinga, mimi nakuomba.
Pika.
Kazi tutapata. Usikuwe na wasiwasi. Because tunaona hapo kila mtu amesoma hapa. Si kama wale wanapinga.
Iko wapi ma certificate usifiche kwa TV.
Wale wanapinga wajaenda hata kidogo. Hizi ni
Eyawa.
Kila mtu ashike certificate yake.
certificates za watu.
Hii ni hebu atashika yako.
Unaona?
Baba atatupea kazi.
Hapa kila mtu amesoma, si wale wanapinga wana barua.
Na si envelope.
So yenyu ni rahisi.
Si envelope ni ma certificates.
Ngoja. So mimi nasema hivi. Raila Amolo Odinga, mimi nakuomba. Hii vile ulitupeleka kwa William Samoei Ruto, Mungu akubariki.
Kabisa.
Mungu akuongeze miaka. Mimi nataka niseme hapa Raila Amolo Odinga. Usiwachane na William Samoei Ruto. Mtu asikuje kudanganye.
Milele na milele.
Wewe kaa na William Samoei Ruto, muongee vile tutakuja kuingia 2027. Hatutaki tukue na ile ugomvi ndani ya serikali na yetu sisi kama watu wa ODM. Mimi nakuomba, shikana ndugu yako, tubadilishe hii Kenya. Hao watu vikosi kukachana na Ruto tutakuja kutusiwa.
Asante.
Kaa na William Samoei Ruto ndio huko mbele, at least tukue na ile heshima, watu pia watuheshimu because tumedharau ya Kenya hii ya kutosha. Thank you very much.
Baba asante, Dr. William Ruto asante.